Habari gani na mwaka huu inatarajiwa kufanyika kule jijini Dodoma. Viongozi mbalimbali wameweza kuzungumza kuhusiana na siku hiyo. Hebu tuwasikilize.
Kwanza ni mshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi kwa shirika hili la World Vision kutualika katika siku hii ya leo kuelekea katika siku ya mtoto wa Afrika, kumzungumzia mtoto wa Afrika. Tunapomzungumzia mtoto wa Afrika maana yake tunawazungumzia wa Afrika kwa ujumla wake, kwa sababu hata sisi ni watoto wa zamani. Sisi ni watoto wa zamani, ni watoto wa Afrika pia. Kwa hiyo tunamzungumzia mtoto ambaye huko nyuma alikosa haki mbalimbali, alikandamizwa kwa namna mbalimbali, alinyimwa haki nyingi kwa sababu mbalimbali, zikiwemo sababu za ubaguzi, sababu za elimu ndogo, lakini sababu nyingi ambazo zilimpelekea mtoto wa Afrika anyimwe haki zake mbalimbali au hata asitendewe haki. Kwa hiyo tunapomzungumzia mtoto wa Afrika tunamzungumzia mtoto ambaye anahitaji ukombozi, anahitaji ukombozi wa hali ya juu, kwa sababu historia inaonyesha kwamba ni mtoto ambaye alinyimwa haki nyingi, ima kwa sababu ya ujinga wa wakati huo au kwa sababu ya uadui wa mataifa mbalimbali dhidi ya mtoto wa Afrika au kwa sababu nyinginezo ambazo zilizokuwa wakati huo. Kwa hiyo leo tunapomzungumzia mtoto wa Afrika, maana yake tunamzungumzia sasa kwa sura nyingine, mtoto ambaye anahitaji ukombozi, anahitaji kujua haki zake, anahitaji kusimama kama mtoto mwingine yoyote duniani, ili aweze kuishi kama mwanadamu ambaye aliyekamilika. Kwa hiyo kwa ufupi sana naweza kumzungumzia mtoto wa Afrika katika sura hiyo kwamba ni mtoto ambaye kabla alikuwa hivyo, lakini sasa anahitaji kuwa na utu wake na heshima yake kama mtoto mwingine yoyote katika ulimwengu huu.
Kwa kipindi cha hivi sasa ukilinganisha na kipindi cha nyuma, ndoa za utotoni pamoja na mimba za utotoni zimepungua kwa kiasi kikubwa, lakini bado vijijini watoto wengi wamekuwa wakipata mimba katika umri mdogo. Sasa unafikiri nini kifanyike hasa kuweza kumaliza kabisa tatizo hilo?
Nianze kwa kusema kwamba kabla kijana hajapata ujauzito, kuna maisha ambayo ameyapitia, kuna watu ambao amewaona wanavyoishi, na kwa hivyo jamii ile inakuwa imetengeneza mtu fulani. Na kwa sababu jamii sasa tuliyo nayo inajaribu kutulazimisha kutengeneza watu ambao tunawaona leo, ndio maana viongozi wa dini tunasema ya kwamba lazima tuwe macho nini ambacho tunakizungumza. Ni vizuri tuhakikishe tunalea vijana ambao ni waadilifu katika mazingira yao, na wanasaikolojia wanaita nurture, yani mazingira yale yanamtengenezaje huyu mtu. Sasa tunapozungumza juu ya utoaji mimba, ukiwauliza madaktari wana mazingira ambayo wanashauri mimba ziweze kutolewa. Kwa mfano, kama mtoto amepata shida huko tumboni, kuna mawazo ambayo au kuna ushauri wanaoweza kutoa ili mtoto huyo aweze kusaidiwa au mama aweze kusaidiwa. Kwa hivyo hapo wanachokiangalia ni kusaidia maisha, kuokoa maisha ya mama au ya mtoto, lakini mara nyingi wanaangalia mama. Kwa hivyo madaktari wanaweza wakashauri, lakini kuna ile kutoa mimba kama fashion kwamba nimepata mimba kabla ya muda ambao nilitarajia. Kwa hivyo unakuta mtu anaamua kwenda kutoa mimba ili arudi kwenye hali yake ya kawaida. Nimeshasikia unakuta mabinti wanasema, sitaki kuharibu shape yangu. Sitaki kuharibu shape yangu. Yani mtu akijifungua ni kama vile ameanza kuwa out of fashion. Na jambo hili la kutoa mimba, hata kama tunajaribu kuvutwa na mazingira ya leo, sisi kama viongozi wa dini hatukubaliani na jambo hili, Kwa sababu tunaishi kwenye kitu wanaita permissive society. Nataka kuruhusu kila kitu tukubaliane nacho. Yaani hata ukifanya interview ya kiongozi wa dini mmoja mmoja, unaweza ukagundua kuna vitu vingi huko unaletewa na mtu mmoja mmoja anataka uhalalishe jambo fulani. Kwa hivyo swala la utoaji mimba lieleweke kwamba ni jambo ambalo Mungu wa mbinguni amekataa, na kwa sababu kama nilivyosema madaktari ni yeye mwenyewe amewaweka, basi tunaweza tukasikia hekima yao namna ambavyo tunaweza tukasaidiwa, lakini si kukubaliana jamii tu kwamba mtu anaweza akatoa mimba, mtu anaweza akafanya chochote kile. Lazima tulinde mtoto huyu ambaye yuko tumboni. Mimi kama Mkristo, imani yangu ni kwamba kabla dunia haijaumbwa alijua mimi James nitakuweko. Kwa hivyo ingetokea ninaondolewa eti kwa sababu mama anataka kufanya furaha ya dunia hii, nisingekuweko. Lakini ni vizuri mtoto alindwe akiwa tumboni, na hata baada ya kuwa amezaliwa tumtengenezee mazingira mazuri ambayo wenzangu wameeleza. Tutengeneze mtoto mzuri wa Kiafrika ambaye jamii itakuwa ikijivunia ya kwamba tumetengeneza baba, tumetengeneza mama. Na ili mtoto huyu aweze kutengenezwa, viongozi wa dini lazima tuwe competent, tuandaliwe vizuri. Siku hizi kiongozi wa dini anaibuka tu anasema mimi ni mtume na nabii, mimi ni shehe fulani, najua huko pia kuna maandalizi. Sasa mtu anaibuka tu leo amemaliza chuo mahali kwa sababu ameona kuna pesa au lazima kuwe na maandalizi. Hii ndiyo pia inatusumbua.
Ni vizuri ukae na mwanao, aende day, akirudi unamuona leo mbona yuko hivi, mbona anaongea hivi. Lakini hizi boarding zina saini nzuri, lakini upande mwingine zinatupunguzia kuwapa maadili watoto wetu. Ndio mpaka hizi mimba za utotoni zinatokea. Kwa sababu mama kama ana muda na mabinti zake kuzungumza, hata baba tu kwenye familia kutoa hadithi fulani fulani zinazoonyesha athari ya mimba za utotoni, si rahisi mtoto akajiachia namna hiyo. Lakini television nazo hizi utandawazi, unapokuwa umeachia sana hii mila ya magharibi, ndio pia inatuharibia sana. Tunapozungumza mtoto wa Afrika, sisi wa Afrika, hii kitu inatuharibia sana.
Na vipi kuhusiana na sheria ya ndoa ya mwaka 1971 na hasa kwenye umri, ambapo katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua kwamba mtoto ni mtu yeyote mwenye umri chini ya miaka 18?
Ni wajibu wetu sisi sote kumlinda mtoto na kuhakikisha kwamba mtoto anapata haki zake stahiki. Sasa tunapozungumzia ndoa za utotoni kwa wazazi au kwa walezi ambao wameruhusu swala la namna hii likajitokeza, kwa sababu hakuna mtoto yoyote au mtu yoyote ambaye yuko chini ya miaka 18 kisheria, ambapo tunatambua kwamba huyu ni mtoto ambaye ana kauli yake yeye mwenyewe ya mwisho, isipokuwa akiwa chini ya wazazi. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba inapotokea mtu yeyote ambaye ana umri chini ya miaka 18 ameoa, ameolewa, ina maana kwamba ni wazazi ambao wamehusika au walezi wamehusika moja kwa moja. Hivyo ni wajibu wa jamii nzima kuhakikisha kwamba tunakemea swala hili, kwa sababu mtoto anayo haki ya kupata malezi stahiki ambayo ni pamoja na elimu, lakini vile vile anayo haki vile vile ya kupata fursa mbalimbali katika jamii ambazo zitamsaidia katika makuzi yake. Hivyo sisi kama viongozi wa dini tunakemea kwanza, tunakemea swala hilo pale ambapo inajitokeza kwamba mtoto chini ya miaka 18 amelazimishwa na wazazi au walezi kuolewa. Tunasema kwamba mtoto kama huyu unamkatiza ndoto zake za kuweza kujipatia mang'amuzi mbalimbali ambayo yatamsaidia katika maisha yake ya baadaye. Hivyo ningeiomba jamii nzima tunapoadhimisha siku ya mtoto wa Afrika, hebu kwanza tuzingatie zile stahiki za huyu mtoto wa Kiafrika ambaye ni malezi yaliyo bora, upendo, elimu, Na huduma nyingine ili aweze kukua vizuri na hatimaye kuweza kujitegemea na kutoa mchango wake kwa taifa na kutoa mchango wake kwa jamii.
Kuna mizizi ya mambo mengine ambayo tunapambana nayo kama viongozi wa dini. Kwa mfano, watu wanaingia misikitini, wanaingia makanisani, lakini wametoka katika tamaduni fulani ambazo labda hazikubaliani na mambo fulani ambayo sheria inakuwa imewekwa. Kwa hivyo hata saizi kuna watu ambao wanapambana na serikali, lazima niozeshe mtoto wangu, lazima nipate ng'ombe, lazima nipate hiki. Kwa hivyo serikali na dini au vyombo vya dini vinatakiwa kutumika pamoja, kujadiliana ili kuweza kumsaidia mtoto huyu wa Afrika katika mambo ya sheria na kupata haki zake zote ambazo zinastahili.
Labda unazungumziaje kuhusiana na umuhimu wa nafasi ya Mungu kwa watoto, na kama ni Muislamu basi kujua Korani, na kama ni Mkristo pia aifahamu Biblia, na umuhimu wa mtoto kupata muda wa kutafakari neno katika ngazi ya familia na kushiriki ibada ya watoto, kuwafanya wawe na hofu ya Mungu.
Kiroho kuna ni sehemu kubwa, kwa sababu tunapozungumza kiroho, iwe ni msikitini, iwe ni kanisani, ni sehemu ambayo Mungu, yani ambapo tunajaribu kuintroduce maadili Mungu aliyoyakusudia kwa binadamu. Kwa hiyo yanahusiana kabisa. Mzazi ambaye hafanyi hili jambo, kumpeleka mtoto Sunday school au madrasa, ni kosa kubwa sana, kwa sababu yule mtoto hatajua kitu kinachoitwa miiko. Katika jamii kuna vitu vinaitwa miiko. Sasa ili mpaka uwe mwiko lazima umuhusishe Mungu. Unaona? Kwa hiyo mtoto anapoenda madrasa au anapoenda zile Sunday school zetu, shule za Jumapili zile na shule zingine, ile mtoto anajengwa sasa kwamba kama binadamu anapaswa kuto kufanya hili na kuto kufanya hili, na sio kwa sababu tu mama amesema au baba amesema, lakini Mungu amesema. Yaani kila akimwangalia binadamu yoyote anaona hapashi kufanya hili. Kwa mfano, watoto wetu au binadamu anakuwa anajua sio vizuri kutembea uchi, hasa kwa mtoto wa Afrika ambaye tunamzungumzia, lazima jistiri. Lakini hiyo yote amejifunza kwenye vyombo husika, aidha msikitini au kanisani.
Na unazungumziaje kuhusiana na haki ya kuishi kwa mtoto kutoka akiwa tumboni kwa wazazi, vijana kutoa mimba, kutupa watoto wanapozaliwa, kupata malazi, chakula na huduma za afya kwa wakati?
Siku hizi kuna tabia ya walezi na wazazi, badala ya kuwalea watoto, kuna watu wengine wanataka kufuga watoto. Sasa ningesema si vizuri kuwafuga watoto. Watoto sio mifugo. Watoto wana hisia zao, watoto wana mang'amuzi yao, tuwashirikishe katika mambo yetu.
Uislamu unataka mtoto akizaliwa aanze kusikia neno la kwanza kabla hamjazungumza pale, asikie Mwenyezi Mungu mkubwa, adhana ile, yaani huku alafu na huku. Sasa Mwenyezi Mungu au mtu hawezi kuamuru jambo ambalo halina maana. Wewe ndio unafikiri kwamba sasa huyu mbona sikii, eh? Sasa inamhusu nini? Lakini kumbe yale yanaanza kukaa kwenye akili, kwenye yale yanayoitwa mawazo ya kina, na baadaye yatawezesha baadaye pengine kuheshimu mtu au kudharau mtu au kutukana mtu kwa mawazo yale ya kina. Kwa hiyo utamaduni wa kwanza ambao unapaswa kuachwa, ndugu, ni ile tabia ya kufikiri kwamba watoto hawajui kitu, hawaelewi kitu, na wale wanaofanya ni kipuuzi. Huu utamaduni umeenea karibu kwenye makabila yote na naweza kusema karibu kwenye dini zote.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.